Bana, mchezo uliokuwa unachezwa ni mchezo wa kirafiki. Simba Sport Club alikuwa anamkaribisha Vital'O FC kutokea kule nchini Burundi, siku hii hapa ya Simba Day, ambapo mambo yameenda kwa uzuri kabisa. Simba wamefanya ya kwao kabisa, wameweza kupiga mtu goli takribani 6. Aisee, asikwambie mtu bana. Kitu kimoja ambacho kimefurahisha wengi, watu wote ama wachezaji wote ambao wameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba wameweza kufanya vizuri kabisa. Unajua nini? Simba mara baada ya kufanya ya kwao katika usajili, watu wakajiuliza au mastrika ni vipi? Goli la kwanza kabisa tumeliona likitokea kwa Bernard Morrison mwenyewe, lakini goli la pili limetokea kwa Papa John Raphael Bocco peke yake ameweza kuifungia Simba Sport goli la tatu. Watu wameonekana kufanya vizuri kabisa, lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka na yeye ameweza kuhusika kunako magoli 6. Alkadhalika Chris, namzungumzia Chris Mugalu pia ameweza kuhusika kunako magoli 6, lakini pia Charles Ilanfya na yeye huyu ni striker kutokea kule KMC naye ameweza kuhusika kufanya ya kwake. Kwa hivyo unaambiwa kwamba full time Simba Sport Club 6, Vital'O FC 0. Wanaenda kuadisia kule kwao kitu ambacho wamekiona. Huo ni utangulizi tu wa mechi ambayo ni ya kwanza kabisa tunaenda kuanza msimu mpya 2020 2021. Simba wamefungua kwa neema, Simba wamefungua kwa mwanga mkubwa. Tunachokisubiri right now, mechi inayofuata next game ni mechi kwa upande wa Simba ni mechi ya Ngao ya Jamii, watakipiga dhidi ya Namungo pale Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Utapigwa mchezo wa ufunguzi ama kufungua kwa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021. Lakini mara baada ya hapo Simba Sport Club itafuata mchezo wa kwanza kabisa Ligi Kuu, atapanda gari ataelekea kule jijini Mbeya kukipiga na timu ambayo imepanda daraja. Naizungumzia UEFA ambayo imepanda daraja kwa msimu huu hapa wa 2020 2021. Kongole kwenu Simba Sport Club, dropisha comment yako hapo chini ni uipe Simba pongezi za kutosha, wamefanya makubwa. Bana, right now na kusogezea pia uchambuzi wa Mwalimu Kashasha, amechambua kweli kweli, mambo ni mukide kweli kweli, ameweza pia kuwachambua wote wachezaji wapya ambao wamehusika, lakini pia Ibrahim Ajibu Migomba nilisahau kukwambia naye ameweza kuhusika katika magoli 6. Hebu tukutane katika mechi inayokuja, lakini sio mbali sana, hivi karibuni. Lakini pia mechi ya wananchi wenyewe tutapata kugundua watacheza na kina nani na watafanya kwao yapi. Tukutane katika stories zinazofuata. Sports Lady Rehema Hamisi, Dream Online TV.